So niseme tu ya kwamba as you already know guys, mambo yamekuwa mengi kwenye mtandao wiki hii ambapo tumeweza kufungiwa na masuala mazima ambayo yameweza kutokea nchini Tanzania, ambapo yule ambaye ni mwanachini wa rais nchini Tanzania hapo jana aliweza kujihuzulu rasmi.
Nadhani ndio
Na sio hivyo peke yake, hata baada ya kwamba ameweza kuandika barua kwa Rais Samia Suluhu Hassan ili mradi aweze kupeleka habari ya kwamba ameweza kujiuzulu. Habari zingine zilizotufikia ni kwamba hata yule ambaye ni mpishi wa kisiri ama ni mpishi wake rasmi kwenye ikulu ama kwenye ofisi ya mwanachini wa rais, naye pia vile vile akaweza kuaga dunia hapo jana. Na habari zingine ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan naye pia vile vile ameweza kukubaliana na barua ile ya Nchimbi kujiuzulu, na hivyo basi ako na takriban siku 12 mpaka leo hii tunavyozungumza aweze kuchagua ambaye atakuwa mwananchi ama mwanachini wake wa rais ndani ya nchi ya Tanzania. Mengi yameweza kuzungumzwa mitandaoni, watu wamezungumza yaliyokuwa yao, mtaani watu wamezungumza yaliyokuwa nayo, lakini mwisho wa siku tunasema ya kwamba siri anayoijua ni kata. Hivyo basi Nchimbi ana sababu zake za kujiuzulu, na mpaka sasa watu wanaanza kujiuliza ni vipi yule ambaye alikuwa ni mpishi wa huyu ambaye ni naibu wa rais nchini Tanzania ameweza kufariki haraka ama ameweza kufariki kwa kipindi kile kile ambacho rais huyu ama mwanachini wa rais huyu anaweza kujiuzulu. Wengine wakibainisha kwamba anasema huenda ikawa ni chakula kimetiwa sumu, huenda ikawa amepatwa na mshtuko, huenda ikawa amepata kulikuwa na maradhi yanamsumbua, huenda ikawa ni siku zake zimefika na Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua wakati ule. So it's like a coincidence. Allahu alam, hivyo ndio tunavyosema. So nitakuachia baadhi ya wananchi wanayozungumza masuala haya mazima, na nitakuachia pia video ambazo watu wengi wanashuku ya kwamba ndiyo zimechangia mpaka mwanachini wa rais huyu kujihuzulu, alipokuwa akizungumza masuala mazima ya kwamba Tanzania inapaswa na inalazimika kupata katiba mpya, na hicho ndio kitu ambacho Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa akikipinga kwa ukali na alikuwa akipigana na chama ambacho kilikuwa kinaonekana kuwa ni chama cha Chadema, chama ambacho ni cha upinzani, ambacho walikuwa wanataka katiba mpya hii, ambapo ndio swala zito lililokuwa linabainisha watu wawili hawezi kupatana na hawezi kukula meza moja. Na kwa sababu mwanachini wa rais wa Samia Suluhu Hassan alikuwa akipendekeza kwamba Tanzania ina lazima kupata ama inawalazimu kupata katiba mpya kwa manufaa yao hao wenyewe walio hai sahihi na wale ambao wanakuja kesho yake. Inaonekana kuonekana kwamba kulikuwa na sintofahamu ya watu wawili hawa kutofanya kazi pamoja.
Tusisubiri aje rais ambaye hataki katiba mpya.
Katiba iliyoko sasa rais binafsi ataitaka tu kwa sababu inampa nguvu zisizo na maana. Tusiruhusu tupate rais ambaye hana hamu na katiba. Tutaenda tutaitafuta tena katiba kwa miaka 50 mingine. Mazari Mama Samia kaonyesha anania hapo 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 hapo. Niwaambie nini muelewe. Lakini hata yale mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai yako zaidi ya 350 ambayo ameagiza yatekelezwe. Nataka niwaambieni, yapitieni yale mapendekezo. Kama yakitekelezwa, nchi yetu haitabaki ilivyo sasa hivi. Kuna mambo ya ovyo ovyo mengi yanafanyika fanyika hapa. Rais kasema tusolve haya mambo tuyaondoe. Viko vitu vingi vile, eh? Habari ya watu kukaa mahabusu, vikesi vidogodogo, vitu vya kijinga jinga, viko vingi vingi tu. Habari ya watu kukosa dhamana kwenye vikosa vya kijinga jinga, viko vingi tu. Habari ya watu wakati mwingine mtu ana hamu, maana unajua kuna wakati unakuwa na watu wana roho mbaya. Unakuta mtu mmoja amekaa na roho mbaya pale, ana hamu tu mwenzake alale mahabusu. Sasa kwa kuwa ana hamu alale mahabusu, anajua Jumamosi na Jumapili hakuna anayepata dhamana. Anakupeleka kituoni saa 9 9 kasoro hivi siku ya Ijumaa, ili tu awe na uhakika utalala siku mbili. Sasa tunao watu wa hivyo kwenye nchi. Lakini kule kwenye mapendekezo yale anasema vitu gani vitafanya mtu akae mahabusu, kesi gani zitafanya mtu akae mahabusu. Huwezi tu kuamka asubuhi unambandika mwenzako kesi alafu hiyo hiyo. Sasa mambo haya ndio nasema ile tu tukisema anachohitaji rais kujua ni kwamba watetezi wa haki za binadamu wanaunga mkono maelekezo yake ya mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai yatekelezwe.
Habari zenu wa Tanzania. Sasa ni hivi, baada ya Nchimbi kuongea siku zile alivyoongea akasema kwamba Watanzania tufanye tunachokiweza, ila lazima tupambane tupate katiba mpya. Baada ya pale kimama sasa akaanza kuwaset watu ndani ya system jinsi ya kumuondoa Nchimbi, akaanza kuwaset watu. Last week Nchimbi aliitwa kamati ya maadili ya CCM, alipelekwa barua atokee kwenye kamati ya maadili ya CCM. Nchimbi akawaambia sawa. Siku ya siku kamati ya maadili wakajikuta wenyewe pale, Nchimbi hakutokea kwenye kamati ya maadili. Wakamwandikia barua ya pili kali, wakamwambia tunakuita kwa mara ya mwisho, if you don't show up tunatoa decision yetu. Unaona kimama huyo. Kwa hiyo Nchimbi had no way out, had no way out. Alishaitwa mara mbili kwenye kamati ya maadili ya CCM na kutokea, na wakashampa warning kwamba watatoa wenyewe watatoa maamuzi yao bila yeye kutokea, kwa sababu ameshaambiwa na hataki kwenda. Unaona, kwa hiyo Nchimbi had no choice, ni kwamba asingejiuzulu hii leo, yani ilikuwa yani kwamba tu kawawai, lakini walikuwa wanaenda kumuondoa this week CCM. Mnaona, hiyo ndio CCM ya sasa hivi. Yaani ni hivi wa Tanzania, ukimuona Mtanzania yoyote bado anavaa nguo ya kijani, anavaa nguo ya system, huyo ni taira, hana akili nzuri, kwa sababu CCM does not exist anymore. CCM ile watu walikuwa wanaijua haipo tena, ndugu zangu. CCM imebakwa, CCM imetekwa, sio CCM ile. Kimama kama kimama hataki Watanganyika wowote wanaojielewa ndani ya system. Mtanganyika yoyote anayejielewa na kuipenda Tanganyika hatakiwi kwenye system ya huyu mama. Huyu kimama hatakiwi kwenye system. Anawataka Watanganyika ambao anaweza kuwanunua tu kwa vibenki, Watanganyika ma zero brain kama kina Mwana FA, kina Mwigulu Nchemba, kina Ally Hapi, kina Bashite, Watanganyika ambao hawana uzalendo la Tanganyika, ambao wako tayari kuiuza Tanganyika. Sipendi sana kuongelea ishu za Tanganyika na Zanzibar kwa ambao mnanifuatilia. I really try to avoid Hiyo issue because it's a very dangerous issue. I really try to avoid.